Pengine hata kutoa zawadi kwa watu na wafanyakazi wenzao. Lakini je, hii siku ya Valentino, mtazamaji, ina maana gani? Na kama nilivyosema jana ni kwamba tuna siku 365 kwa mwaka, na hivyo basi ni siku zote za kuonesha mapenzi kila siku, wala isiwe ni siku moja tu. Lakini basi tukizungumza hili swala la Valentino, naungana naye Beth Muthoni ambaye bila shaka tunaungana naye kwa sasa. Karibu sana kwenye Leo Mashinani, Beth.
Asante.
Hebu tufahamishe kwanza tuweze kukufahamu vizuri sana, pengine unafanya nini kwa sasa?
Naitwa Beth Muthoni, mfanyakazi Syokimau Railways.
Naam. Naam.
Tuko na restaurant and lodge.
Naam.
Yes, nafanya kazi kama customer care manager.
Aha.
Yes.
Na pengine sasa tukizungumza hili swala la Valentino, siku ya jana ulikuwa wapi? Mambo yalikuwaje?
Nilikuwa kazini jana na vile tu unasema siku ya Valentines haimaanishi ati ni siku ya wapendanao ya bibi na bwana ama boyfriend na girlfriend.
Aha. Aha.
Ni siku ya kila mtu in general. Sababu kama jana niliangalia nikaona kuna one of the ladies, mama alinipigia simu akanambia anataka nimbukie lunch.
Mhm.
Lunch na watoto wake na yani na familia yake in general.
Naam.
Bado kulikuwa na a boss amekuja na familia yake na nini na staff wake lunch.
Mhm. Naam.
Unajua colleagues, unaona tunapeana maua hapo. So basically ni ya kila mtu. Yes.
Kwa hivyo pengine kama unavyosema ni kwamba watu tofauti wanafanya mipango tofauti kwa watu tofauti katika jamii, si lazima kwamba ni mke na mume ama mtu na mpenzi wake.
Yes, yes. Hapana. Hapana.
Kwa hivyo inafaa kwaje hii siku? Manake kuna mambo mengi tu ambayo yanaangaziwa. Umeona taarifa yake Lofty Matambo pale, watu katika jamii ambao wanajitoa kuona kwamba hata watoto wadogo wanashirikiana.
Yes, unaona kama sasa kuna vile wewe tu mwenyewe unaweza amua. Kama saizi unajua watu siku hizi wanapenda occasions.
Naam.
Ni kama tu birthdays. Ni kama Christmas. Tunaona tunachukua mpaka leave, mtu anachukua leave anataka kwenda holiday. Unajua?
Naam.
Nasema ile anasema Jesus Christ died for us.
Mhm.
Kwa hivyo unataka kwenda kupumzika. So unapata mtu mwingine amesema hii siku nataka kwenda orphanage kuona watoto nini mayatima.
Naam.
Mimi nataka kupeleka staff wangu lunch, nataka kupeleka boyfriend yangu lunch, nataka kusurprise mama yangu. Unajua? Yes.
Naam. Kwa hivyo siku ya Valentino kuna watu ambao hawaidhamini sana. Pengine umuhimu wake ni nini?
Yes. It's a special day. Ni siku ya mapenzi, lakini sasa mapenzi kama vile tunasema mapenzi si ati ni ya specific people.
Mtu na mpenzi wake. Aha.
Yes, it's for everybody. Ukisikia huyu mtu ni special kwako, kama mimi nikisikia saizi I want to surprise my boss with a rose. I can do that because I am appreciating that person.
Mhm.
Yes. Kama sasa niliona okay, kuna wenye enyewe wameitambua, unapata mtu yes ni girlfriend na boyfriend, mtu amekuja amebeba maua, mtu anakuja na surprise na keki hapo, roses nini.
Lakini
Unaona kama mimi pia mimi nilikuwa na mpango yangu na nini na staff wangu, nilikuwa nimepangia customer wangu, nawapatia maua, nawapatia wine.
Naam.
Ile tu una appreciate. Unaona?
Mhm.
Yes.
Lakini jana kuna mjadala ambao ulikuwa unaendelea mahali wanasema kwamba iwapo hiyo siku basi utapelekea mpenzi wako maua, huenda hata kama ni mahusiano akaishia pale, kwamba mdhamini pengine. Huo ndo mtazamo wa Valentine.
Yes, inalingana kulingana na vile mtu amevalue hiyo siku. Pole nitachanganya mimi Kizungu na Kiswahili. Inalingana vile mtu amevalue hiyo siku.
Naam.
Unaona? Hata mimi kama mimi sikuletewa maua nilikuwa na expect hata mimi naweza sema hiyo story iishe. Unaona?
Aha.
Ina depend.
Kwa hivyo mtazamo wako ni tofauti sana kwamba si lazima Valentine mtu na mpenzi wake, maua, mambo kama hayo.
Hapana, hapana.
Aha.
Inalingana vile wewe mwenyewe unaichukua. Nikisema saa hizi nataka kwenda vile tu hata naweza sema nataka kwenda KTN ni surprise Nicholas na maua. Unaona? Si lazima ati kwa basically maua ama nini, naweza kuchukua nikupeleke dinner, naweza kuchukua nikupeleke, unajua place tofauti.
Aha. Naam.
Ni kama tu birthdays.
Aha. Naam.
Unajua siku hizi watu wanapenda occasions sana. So unaona hii kitu ya Valentine's wanaivalue sana.
Aha.
Ni kama tu just like the way kuna uko na events. Kama sasa hapo nini hapo kwetu kazini tunakuanga na zile siku tuko na ma events.
Mhm. Naam.
Kama saizi leo niko na TBM, Rumba, Band, live, unaona? Nakuanga na Reggae Nights, hizo vitu kaa hizo.
Kwa hivyo kama unavyosema ni kwamba hii siku ni siku ambayo ni ya kuzingatia kila mtu katika jamii. Mtu ambaye kama inavyoitwa siku ya wapendanao.
Yes.
Unaweza kuwa unapenda mtu lakini si mpenzi wako.
Si ndio unapenda kila mtu.
Unaweza mpa maua.
Mimi kama mimi mtu mwenye napenda sana kwa hii dunia ni mama yangu, baba yangu, unaona?
Ulimsherehekea jana?
Yes. Hata kama alikuwa mbali nilimtumia ka M-Pesa.
Ulimfanyia nini?
Nilimtumia ka M-Pesa kum appreciate, yes.
Aha. Na pengine wewe mwenyewe kuna kitu ambacho ulikuwa unatarajia kufanyiwa, ulifanyiwa jana, kuliendaje?
Kuna mtu mmoja nilikuwa natarajia anifanyie kitu lakini hakunifanyia, so yeye mwenyewe tu alijidefend akasema kila siku ni Valentine, so Vitu zingine ushughulikangi nazo sana.
Kwa hivyo ulitarajia, lakini anakuambia kwamba kila siku yake ni siku ya mapenzi.
Akashikana mahali sasa tena kazi lazima ifanywe.
Ni msimamo wa wengi kweli. Lakini hapo hapo kwa kwamba siku ya mapenzi ni siku ya kila siku. Mapenzi yanasherekewa kila siku. Na wala sio ni Valentine tu peke yake, wakati wa Valentine peke yake kuna siku 365 ndani ya mwaka ambazo unafaa kuonyesha wale watu unaowapenda upendo. Pengine kati ya hizo siku zote, nini ambacho unafaa kufanya kuonyesha watu kwamba unawapenda?
Inalingana na vile wewe mwenyewe unataka. Kama unajua ina depend na vile wewe mwenyewe. There is a way we express love.
Manake kama siku ya Valentino watu wananunua maua,
Unanunua maua, anapelekwa dinner, unabaiwa wine nini?
wengine kama wewe wanatuma M-Pesa. Hizo siku zingine 364 mnafanya nini?
Dinner, yes. Unafanya tu kulingana na vile tu wewe unataka.
Aha.
We all have different ways of expressing our love.
Naam.
Vile mimi na express mapenzi yangu kwako, maybe wewe ni tofauti. Mimi naweza tuma M-Pesa, mwingine aseme nataka hivi. Hata naweza jitolea niseme naenda au kwa watoto mayatima, naenda kuwapikia chapati na unajua vitu kaa hizo.
Na tuseme umuhimu wa jambo kama hilo ni nini? Nikijitoa hapa niende hadi katika mengine makao ya watoto yatima, ni pale nini wapikie, niwape zawadi, umuhimu wake ni nini?
Umuhimu wake ni mapenzi tu, ni mapenzi.
Aha. Aha.
Yes. Unajua sisi wote ni tofauti. Unapata kuna wengine hata hawaoni umuhimu wa hiyo kitu. No, ni kama tu vile tunasema story na jana. Kuna mwingine hata haoni the reason as to why inaweza sioni why I should go and surprise Beth now kwa sababu ni Valentine's. Unaona? Siku kila siku na wakati wake, kila kitu na wakati wake.
Naam. Lakini kama ulivyosema, unajua siku hizi tuko katika ulimwengu wa mtandao ambapo nitataka tu kwenda katika makao ya watoto yatima pengine mahali, nikifika pale nifanye niwapikie mapochopocho kisha picha niweke mtandaoni.
Na watu wanapenda occasions sana.
Lakini je, ile linasaidia huyu mtoto kweli ama jamii?
Inasaidia mtoto kama umeenda umemfanyia kitu na roho moja. Kama umeenda, yes, wewe mwenyewe umeenda umedonate hizo vitu, umenini, at least you want to feel, you are feeling proud. Unaona ile kitu unafanya. You are not doing it ati ndio watu waone unafanya. Wewe mwenyewe unafanya ndani ya roho, kutoka ndani ya roho yako.
Naam. Aha.
Yes, vitu kama hizi uforce. Mapenzi ni kitu hauwezi force. Hata kwa mama yako ama hata kwa nani, hata kwa nani, ama even hata kwa your fellow colleagues. Yes.
Lakini ni siku moja ambayo ni ajabu sana. Pengine tukizungumzia hili swala, je, unahisi kwamba kwa kimombo wanasema ni overrating ama imewekwa katika kiwango chengine ambacho ni cha juu sana? Hii siku imekuwa overrated na watu pengine hawaelewi, wanafanya mambo tu manake na ni siku ya watu wapendanao.
Sababu ni siku ya Valentine.
Kuna kitu kama hicho.
Kuna wengine ana overrate kwa sababu vile tu nasema ni kila mtu tu na vile yeye anaona. Kama mimi siku yangu kubwa sana ni birthday. No, mi napenda birthday. Ni kama tu vile naweza sema, ai, niko na 50,000 yangu hapa, nataka kwenda kuispend on my birthday. So yeye kuna mwingine naye anaona mimi ni Valentine na lazima ikuwe ni Valentine. And if you don't do it, kama ni hiyo story inakatika hapo hivyo, inaisha hivyo.
Naam.
Unaona? Yes.
Kwa hivyo mtazamo wa watu unafaa kuwaje kuelekea katika wakati pengine tuna siku kama Valentine, mtazamo wa watu unafaa kuwa gani?
Yes, ni kitu ya maana. Ni kitu ya maana.
Aha. Lakini walenge sana jamii, kusaidia watu wanaowapenda.
Kila mtu, mimi naweza sema hata tukue tu, ikuwe tu ni kitu ya kila mtu. Don't concentrate so much on one side. Hata ikuwe ni ya kila mtu. Unaelewa?
Unaamini Valentine?
Sitambui sana mimi. Sitambui sana.
Ni nini ambacho unaelewa kuhusu Valentine kando na kwamba ni siku ya watu wapendanao?
It's a day of expressing love. Ile siku ya kuonyesha mapenzi. Yeah, ama yes, kupatia mwenzako mapenzi, mtu mwenye unapenda. Na vile nimesema si lazima ikuwe ni bibi na bwana. Sababu kwanza kuna wanaume wengine they don't care.
Naam.
Yes, mimi kama mimi wanaume wenye nimekuwa nikidate, they all don't care about Valentine's. Unaona hawaitambui, so what do we do? Tutasema sasa maisha ati haitaendelea.
Ehe. Kwa hivyo umesema kwamba unajua kwamba ni siku ya kuexpress upendo ama kuonesha watu upendo, watu bila shaka watu wapendao.
Yes, watu tofauti.
Lakini ukipelekea mtu ua na pengine si mpenzi wako au mtu anaanza
Hapana, hapana. Unaweza patia huyo mtu kwa sababu maybe he or she is your best colleague.
Aha.
We all have best friends. Unaona, bibi niko na a best friend, naweza mpelekea maua, naweza mpeleka out, naweza mpatia wine.
Naam.
Kama mimi huko kwetu kazini nilikuwa nawapatia wine, nilikuwa nawapatia flowers. It's not because they are all my boyfriends and girlfriends or they are all my relatives. It's because I want to show them love.
Lakini niruhusu niingilie mabinti hapa katika hili swala, manake wengi wakati kama huu wa siku ya Valentino wanataka sana kudekezwa, ama nikisema kwa lugha ya Kimombo ni attention.
Na unaona kwamba kama hiyo siku ni mpenzi wake na hujampa ua, hujampeleka out, hujamnunulia zawadi, basi inakuwa ni tatizo, inakuwa ni shida.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Kwa nini lakini nyinyi
Because ladies are emotional. Na wanawake wanafaa kutreatiwa vizuri. Kama unajua mwanamke wako anapenda maua, mbona usimpelekee? Kama unajua anapenda kupelekwa out, mbona usimpeleke? Mbona unajua you all have so many days na hii kazi haishangi.
lakini naam.
Why can't you create that time?
Lakini mbona hilo huwa nisimpelekee tarehe 13?
Anaweza taka tu hata kukuona tu. Ah, hiyo si 14th ndio Valentine's. Mbona uskip hiyo siku?
Like, mwenyewe
Ukiniletea leo haitakuwa ya maana.
umesema kwamba uamini siku ya Valentine.
I even told someone that yesterday. If you bring it to me on 15th or whatever, haitakuwa inanisaidia.
Lakini pengine ndio siku yangu ambayo nahisi kwamba na mapenzi sana kuleta hilo ua.
Hakuna. Lakini sasa it's not about you, it's about us and the day. It's about me na siku.
Lakini mwenyewe
Unaona, siku ni 14th. Si 15th, si 13th.
lakini Beth, kama nilivyosema ni kwamba kuna siku 365. Ukitoa Valentine kuna siku 364 za mwaka. Hizo siku zote ni siku za upendo. Mbona hilo huwa nisikuletee tena tarehe 10 mwezi Februari ama Januari?
Na kwa nini 14th ndio Valentine's?
Valentine maana gani?
Si Valentine's ni siku ya mapenzi, si umeona? Wewe mwenyewe umetoka kule kusema ni siku ya mapenzi na nini na nini na nini na nini na nini.
Na kama ulivyosema ni kwamba si lazima kwamba hiyo ni kati ya sisi wapenzi. Lazima pengine niende katika nyumba.
Lakini there is that attachment. Wacha nikwambie, let me cut you off, eh? Unajua mapenzi ni different. Mapenzi yangu na boyfriend yangu si mapenzi yangu na mama yangu. Unaona? Mapenzi yangu na my sisters si mapenzi yangu na my boyfriend. So my sisters, I can even spoil them any other time. But for my boyfriend, I would want him to give me that attention that day. If at all, si mimi anapatia attention, basi kuna mtu mwingine amepea attention. Unajua, you become paranoid. Yes.
Kwa hivyo ni kitu ambacho
Sio sisi tulisema Valentine ikuwe ni 14th. Yeah.
basi hiyo ni mjadala mtazamaji ambao kama ilivyosema ni kuwa kina dada mara nyingi, lakini Beth hapo ameweza kujitetea kwamba basi wanatarajia wakati huo wa Valentino ama siku ya Valentino kuweza kupokea hizi zawadi. Sijui kama ulipokea zawadi
Bado labda utanipatia wewe.
mwenyewe unaamini ama ulitarajia utangoja, na ukipewa leo utaki.
Niliambiwa ningoje. Sana. Sana. Staki. Nilisema kama ikipita jana staki leo. Angoje mpaka next year.
Angoje mpaka tarehe 14 tena mwezi Februari mwaka 2020 akiletea kesho.
Yes, kama tutakuwa uhai, yes. Yes. Staki, haitakuwa na umuhimu.
Asante sana Beth Muthoni, bila shaka mtazamaji hapo akiweza kuchangia hili swala la Valentino ambayo ilikuwa ni siku ya jana, na wengi basi wale ambao hawakupokea maua kama yeye, anasema kwamba iwapo hawakupata siku ya jana hawataki tena hadi siku ya Valentino mwaka ujao, panapo majaliwa wataweza kupewa ua tena ama kupewa zawadi kama wengi. Jana tulipewa maua na kampuni ama usimamizi, na wengi nimeona kwamba wakifurahia, bado naona wengine wameweza kuweka hawa maua japo yanakauka, lakini ni sawa.